In terms of conservation of Ewaso Ng'iro River North Basin, tuliona ni it's a communal approaches where the upstream, downstream and midstream need to take initiative. Like the upstream wanaanza kupanda miti ili wa conserve, kwa sababu kila wakati jamii za chini inasema ni watu wa juu, wa juu wanasema ni ya chini, so watu wameanza kupanda miti. Pia ukiona mambo ya sand harvesting wanajaribu, lakini bado ni changamoto. Pia jamii kama sasa kuandikiana grazing agreements, wanajaribu kuandikiana grazing agreements and restoration of the land like for Laikipia, Samburu, wanajaribu venye wata restore the lands during the dry seasons and coming up with their grazing agreement ndio iwasaidie during the drought season. Na pia kwa mwaka huu ukiona tumekaa hapa Kipsing, tuko na hizo jamii kama saba: Turkana, Samburu, Masai, Rendille, Gabra, wakikuja wakionyesha ya kwamba sisi ni indigenous community from Northern Kenya, Aswa pastoralist community, waki appreciate their heritage, their culture, wakuje waone tu kwamba their food festival, pia kutakuwa na aspect ya food festival kwa appreciate their food system and appreciating their culture. So hiyo itasaidia pia wasemezane kama wazee. Tutakuwa na wazee wataongelea kuhusu amani, Warani pia wako hapa, pia Morans wataongelea jinsi ni changamoto gani wanazipitia kama Warani wakienda malisho, juu kila wakati kukifanyika vita lawama iko kwa Warani sana, si wazee. So wako hapa kuongea, watajadiliana kutoka jamii ya Wasamburu, wa Masai, pia Waturkana.
One of the issues that we are also looking at is capacity building. For capacity building for RUAS, data collection. It is important, data is very important, hydrological data is very important because it gives us real issues that we need to use for planning. And then we have also issues on installment of river gauging instruments, that is hydrological instruments. And then the other issue we are looking at is how we are going to work with counties. As we work in the river basin, that is 10 counties.
Enda hapo Karfasa tulikuta mto ya Ewaso Ng'iro ilikuwa imekauka kabisa, lakini all of a sudden at night maji ilikuja. So tukaongea ongea maneno ya muhimu sana ya kuhifadhi hii Ewaso Ng'iro, ili tumejaribu kuhamasisha watu huku wale wako wanaishi huko juu umuhimu ya kutuzuia hiyo maji kwa niaba ya wale wanaishi huko chini. So naye tena hii caravan ina faida tena kwa majamii zetu zote, kama tuseme sasa maneno ya peace. Naona sasa okay, Waturkana, Wasamburu, Borana, Somalia huwa wanapigana, lakini kwa sasa sasa unaona watu wanatembea mguu, hakuna maneno ya vita. Unaona tumejuana, tuko na marafiki yetu ya jamii zote. Kwa leo mimi nafurahia sana kwa sababu niliona vijana Warani kabisa wale huwa wanahusika na maneno ya insecurity. Impact wamefanya kabisa leo, juhudi mzuri wameleta hawa Warani, tuko na hawa, tutaongelesha hawa hawa. Ndio sasa wakati tunaondoka, tunapomaliza hii maneno, hawa sasa Warani ndio wataenda kuhubiri amani mahali watakuwa sasa peace ambassador ya wale Warani wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja.
Kwa majina naitwa Hezekia Karanja Waweru. Mimi natoka Nyandarua, Oljororok Sub County. Oljororok ndio inapakana na Lake Olbolosat ambayo mimi ni mwenyeji wa hapo. Lake Olbolosat bado ina changamoto hata ikiwa tumeisha jaribu kuko na project ya upandaji wa miti na bado shida ile kubwa ni watu ambao walipata mashamba huko wakapanda miti ya aina ya eucalyptus, na hii eucalyptus inaendelea kupanuka, inamaliza maji upande ya chini, Na hivyo inachangia upungufu wa maji katika Lake Olbolosat. Changamoto ile ingine kubwa ambayo tunapata na inachangia kuharibu mazingira ya Lake Olbolosat ni malisho. Watu wenyewe walioko karibu na ziwa wanapeleka ng'ombe zao huko, mbuzi, na hivyo wakati wa kiangazi inapunguza chakula ya wanyama kama vile rhinos na wengineo. Pia kuna wanyama wanaotokea upande wa Laikipia, ng'ombe wakati wa kiangazi sasa wanaleta huko. Inakuwa about 10,000 cattle na ambao wanakanyanga ile matope na kusukuma chini, basi inafanya ardhi ama hiyo surface mchanga kuwa gumu, ambayo hata mvua ikinyesha maji hawezi kupita huko chini. Kwa hivyo kama jambo la muhimu na linalotakikana kwa sasa ni fencing ya lake hiyo. Kama kutakuwa na ushirikiano bora kati ya gavana wa Laikipia, Nyandarua na gavana wote ambao wana mto huu wa Lake Ewaso unapitia, washirikiane na mashirika mengine, alafu wachangie ili kuweza kuweka ua. Hii itakuwa mzuri na itarudisha ecosystem ya Lake Olbolosat kuwa sawa.
Hii caravan sio juu ya tulikuwa tunatafuta mambo ya maji. Sasa usalama naye tunaanza kusemeshana, tunaanza kuuliza le Sambode upande hii ng'ombe yangu imechukuliwa, hebu tafuta alama yake, mtu anakuambia. Na hii solution, hii caravan inafaa kutumiwa hii timu nzima kutumiwa hata for peace negotiation. Si tunaweza maliza conflict nyingi. Umoja wa Kenya, umoja yetu ni utengamano ndio umoja yetu, na hatuwezi kuwa Mkenya unless muwe Mkikuyu, uwe Masai, uwe Mborana, uwe Samburu, mukitembea pamoja, mulale pamoja, mukule chakula moja, hiyo inaleta utengamano. Na hiyo ndio Camel Caravan product mzuri ambayo hatujapangia, ambayo imetokezea, hiyo ni hii.